Ladies and gentlemen, kutokea Blue Corner namleta Buza Boy Wonder Kid, bingwa wa uzito wa juu Dennis Daudi Nkane. Unaingia pale, ulikuwa unanipaje pale?
Hapo naingia kama bondia mwaka mbele hapo.
Eh?
Yaani bondia mwaka mbele.
Bondia mwaka mbele. Pigo gani unampiga mtoto yule?
Bwana, siku hiyo ndugu yangu, yani anapigwa ngumi jiwe. Hiyo ngumi jiwe ina asili fulani ya kokoto. Unajua kokoto? Kokoto jinsi lilivyo ina mtindo kwamba ukilishika ukilirusha linapukuta vumbi. Alafu kwenye ile kokoto kuna madini mule fulani hivi, madini ya gold, potassium, kitu kama hicho. Sasa ile vumbi ukimpiga mtoto usiku haoni. Mzee umri umeenda.
Umri umeenda.
Analaga saa 4, kwa hiyo usiku huwa haoni. Kwa hiyo ile ngumi kokoto hiyo ngumi jiwe nikishapiga huwa ataona vumbi. Baadaye kuna muda namchanganyia, anaona madini. Unajua madini ukishaona unaona nyota. Kwa hiyo kuna muda kijana anaona vumbi, anaona kiza, kuna muda bwana Kazi anayo.
Bwana kazi anayo. Piga sana combination.
Piga sana combination, chezea sana bandama zake zile.
Bandama, bandama unacheza bandama.
Chezea sana bandama zake zile. Hawezi toboa raundi ya pili afiki yule.
Eh?
Afiki raundi ya pili yule.
Raundi ya pili afiki.
Afiki mwanangu.
Upo serious sema.
Niko serious. Sasa unajua yule kitu ambacho hajajua. Mimi namwekea kama ujoku fulani hivi kama machale machale ili aone huyu kijana huyu yeye aje serious. Sasa kumbe ajui mimi ndo niko serious zaidi yake. Yaani mimi naifanya kama vile maneno mengi, kama nacheka cheka naye nini. Afa akishaingia kwenye mfumo wangu ule kwamba akiamini kwamba unaenda bwana. Saa dede. Nayo kazi anayo kijana.
Na mimi na segment inaitwa Kwa Heshima. Kwa Heshima ni segment ile nataka unitajie wewe mchezaji kwa upande wako ambaye unaamini alikupa mchango wa kimawazo, wa kifedha na vitu vingine, labda mtu mwingine bwana kocha moja mbili tatu, huyu bwana kijana wangu mpaka kuweza kufika hapo ana mchango mkubwa kwenye maisha yako ya soka ambaye amekusaidia mpaka leo tunakujua mchezaji mkubwa winga kabisa hatari Dennis Nkane. Nani ambaye wewe unaweza kumpa kwa heshima?
Bwana, yani hapo kwa heshima moja kwa moja hapo inaenda kwa seta beki kitasa. Abdul Majid Yaya Isa Mangalo, umeona top Captain wangu wa muda wote.
Mangalo mtoto.
Yaani mimi hata kama leo hii unaniona niko Barcelona pale, lakini bado atabaki Arsenal sijui Barcelona, lakini yeye bado ataendelea kubaki kwa captain wangu wa muda wote kwa sababu tu ukiachana ni captain ambaye ndani ya uwanja lakini hata nje ya uwanja ni amekuwa mtu bora, amekuwa ni mtu ambaye ni kiongozi bora.
Arsenal.
Sio kwangu tu mimi, hata kwa wachezaji wote ambao wamepita naye. Kwa heshima yangu mimi nitampa yeye kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana mpaka leo hii unamuona Dennis.
Mchango gani ambao kwa uchache labda kwa mashabiki kwa faida ambao hawafahamu mpaka inapelekea wewe kumpa heshima hii leo?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye alijitolea kwa sababu yeye ni mtu ambaye unajua ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba aliamua kuvaa kwamba yani yeye ni mtu wa kwanza kuamini kwamba mimi naweza kuwa hapa. Yaani wengine wanaweza kukwambia dogo na kipaji, dogo najua na nini, lakini yeye aliamini kwamba mimi naweza na nastahili kuwa hapa. Kwa hiyo aliwekeza nguvu nyingi sana na akili, lakini pia aliwekeza muda mwingine hadi pesa kuhakikisha kwamba ananipambania. Kuna muda mimi alikuwa ananunulia hadi viatu na vitu vingi sana ambavyo ni vingi, yani siwezi kuvielezea hapa vikaisha, lakini kikubwa yeye ni mtu ambaye aliamini mimi naweza kuwa hapa. Kwa hiyo alipambana kuhakikisha kwamba ananisimamia katika misingi ile ambayo
tunaambiwa huko Musoma kule biashara, huenda yeye pia naye alichangia wewe kuja katika timu ya wakubwa. Bwana mwalimu, mpe jicho huyu kijana, ana kitu na ni mtu ambaye anaweza kutusaidia, na kweli baadaye unakuwa star kwenye ile timu na Young Africans wanaweza kukuona. Ni ukweli na ni sahihi?
Ya, ni kuweke tu sawa, yani kitu ambacho unajua kimetoka. Unajua kila kitu kwanza kwenye maisha huwa kina sababu, yani Mungu anaruhusu kila jambo kwa sababu ya, unaona? Yani kitu kikubwa ambacho kimetokea ni hiyo, kama ninavyokuambia, ni yeye kuamini kwamba mimi naweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya ni kuamini kwamba huyu mtu nikimsogeza hapa hawa watu wataona alichokuwa nacho tu. Kwa hiyo alitumia nguvu, umeona, alitumia maarifa vizuri, alitumia akili kuhakikisha kwamba mimi nafika ile sehemu. Mimi nilienda kama under 20, lakini mwisho wa siku kutokana na juhudi zangu niko sehemu ambayo sahihi, kuendelea kujituma, kuonesha, basi ikawa rahisi kufika pale ambapo nilifika. Lakini yote kwa yote ni yeye ni mtu ambaye mwenye mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba leo hii mpaka Dennis Nkane unamsikia kila sehemu kwa sababu yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa heshima yangu basi itabaki tu kwa kwake muda wote na siku zote.
Majid Mangalo ni kati ya top defender kabisa ambao alipata majeraha, lakini naona sasa hivi juzi alikuwa mechi ya Moshi na amecheza kwenye ubora mkubwa sana. Sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili. Vipi, tuibie siri, sim zishaanza kuita?
Sasa
Tarajia kumuona?
Sasa uzuri mambo ya of course natarajia mimi mwenyewe natarajia kumuona kwa sababu ni mtu ambaye mimi pia ni shabiki yake, ni mtu ambaye namfuatilia, yani the way jinsi anavyocheza pale nyuma kama kitasa, mimi pia ni shabiki yake. Kwa hiyo nilimisi, natamani kumuona akirudi na naamini kuelekea katika dirisha hili atarudi, Mwenyezi Mungu atamjalia uzima, atarudi. Naamini kwamba ana ofa ambazo tayari ameshaanza kuzipokea na madili yake, japokuwa management ambazo tayari zishakuwa mbili tofauti, lakini za ndani wenyewe nakwambia, zile za ndani kifamilia kama familia unakuwa unajua, lakini tutarajie kumuona, tutarajie kumuona.
Unajua. Ndio. Bwana, kuna hii utanisaisha kama ni sahihi. Naambia bwana, wakati unafika biashara kama under 20 kwenye kupambana, hata nafasi ile ya kufanya mazoezi ulikuwa upati. Ni kweli mwenyewe huko hapa Dennis Nkane, ni kweli ulikuwa upati hata ile wasaa kufanya mazoezi? Na kwa nini ulikuwa upati wasaa kufanya mazoezi wakati ulitoka huku una kipaji?
Issa Dede kwenye maisha, yani ili mtu anafikia hatua, unasikia mtu amefanikiwa au hata sio kufanikiwa, unasikia mtu amepiga hatua, kuna changamoto nyingi sana, yani kuna mitihani. Yani usione hawa watu unaona, umeona hizo gari? Bwana, hii gari iliyokaa nyuma hapa nyuma sio ya kwangu, lakini aliyekaa hapa kwenye hii gari kuna namna tu amepambana kuipata, yani haiwezi kuja kirahisi. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo pia nilikutana nazo na ni nyingi na nini, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba mambo yameenda vizuri hivyo. Lakini kweli changamoto zilikuwa ni nyingi, changamoto, lakini kubwa mimi nilisimamia malengo yangu kwamba naamini ipo siku nitapata nafasi ya kucheza, kuisaidia ile timu, lakini pia kuendeleza malengo yangu ambayo nimejiwekea, na yote uvumilivu ukanisaidia, basi nikaweza kufika. Lakini yote kwa yote naaminigi tu mafanikio waga ni gharama, ni uwekezaji ambao unatakiwa mtu uweke, kujitoa na kuvumilia.
Ndio. Bwana, una vituko vingi sana. Niambie moment ambayo wewe huwezi kuisahau kabisa. Watu wakikaa wewe mwenyewe unabaki tu unacheka.
Bwana, kitu ambacho ukijui, mimi sitakagi ujanja na maji. Maji yani kuogelea. Kwa sababu na tukio moja ambalo lilishai kunikutaga kipindi niko Biashara United Mara, tulikuwa tumeenda kuweka kempu, tulikuwa tumeenda kucheza na Kagera Sugar. Sasa kwa nadhani maplayer wengi wanajua ile hoteli fulani iko, jina lake limenitoka, lakini iko gorofani pale, iko kwenye kimlima hivi. Hoteli fulani ndio timu nyingi wanafikia. Sasa Kagera Bukoba hiyo.
Kagera.
Sasa pale kwa nyuma kule kuna swimming. Sasa ile swimming ukiwa unatokea huku ndo yani unapotokea kuingilia ndo parefu, alafu pafupi papo kule. Kwa sasa mimi nikawakuta kila Daniel Mgore, Daniel Mgore unamjua mrefu manini vitu. Kwa wale wenyewe wakawa huku wanaogelea parefu. Kwa hiyo mimi nilipotokea kule moja kwa moja nikaanza bwana Issa Dede. Kilichotokea pale nilisema
Kwanza ilikuwa na tambo nyingi na kama ninavyokujua unavyoingia kwenye maji.
unajua ile kwamba nipisheni nipisheni nipisheni, afu kumbe ndo nafika ndo kina kirefu, afu sijui kuogelea. Issa Dede yani nilifika, afu unajua tabia ya maji. Ukifika kwanza unaenda chini afu unarudi.
Unarudi bwana.
Unajiona kama umekaa. Sasa ile kufanya hivi miguu mbona haifiki tena chini? Basi
Umetumbukia hujafika chini na juu.
Baada hapo mwanangu Dani Mgole ndo akaja kashika hivi ndo kunivuta, nilivyotoka hapo moja kwa moja nikaenda kula. Kwanza nilisali. Nilipitiliza moja kwa moja hadi chumbani
Wakati upo kwenye maji ile unapozama zama hivi ulikuwa unakumbuka nini kitu gani ambacho kilikuwa?
Hakuna nilichokuwa nakumbuka zaidi tu kusema kwamba hapa huyu yoyote alikuwa karibu yangu nikimshika naye nitatoka naye. Yaani kama tutazama tutazama wote. Lakini da, yani yote kwa yote tu kikubwa mimi mpaka leo sijui kuogelea na wala sitaki ujanja na maji. Sitaki kabisa ujanja.
Na hutaki kujifunza.
Sitaki hata kujifunza, sitaki. Sitaki.
Manake sasa hivi manake kama ile manake tuseme ulinusurika kufa maji.
Sitaki kabisa.
No, ilikuwa noma sana mzee wangu.
Noma sana. Bwana saa Dede, una baya mwanangu ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana, hamna noma.
Pambano lako mimi naamini.
Mapema tu atoboe yule mzee usiku aoni yule. Usiku aoni.
Kapiga simu za mganga.